Hali gani mtazamaji wa Reli TV? Leo tuko hapa kilomita 0 stesheni ya Dar es Salaam, jengo la Tanzanite, kuwaletea uzinduzi wa wiki ya usalama wa reli ambayo huadhimishwa kila mwezi Oktoba, ambapo shirika la reli Tanzania TRC ndio mwenyeji wa mwaka huu wa wiki ya usalama wa reli. Kauli mbiu inasema chukua tahadhari, treni na mwendo wa haraka ni hatari. Ungana nami nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde ili usikie yale ambayo yamesemwa na mgeni rasmi, kaimu mwenyekiti wa bodi ya LATRA, mkurugenzi mkuu wa TRC na mwakilishi kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwenye wiki hii ya usalama wa reli. Mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania, kwa kuzingatia kauli mbiu ya wiki ya usalama mwaka huu na kutambua usalama wa reli ndio jambo muhimu ama ni jambo la kwanza katika usafiri wa treni, anatukumbusha mambo ya kuzingatia kuepusha ajali.
Kutokukatiza, ile umuhimu wa kwamba watu kutokukatiza vivuko au kukatiza kwenye vivuko kwa tahadhari, na usikatize katika, kwa sababu ya reli yetu ya zamani ile watu waishazoea kwamba anaweza kapita mahala popote, especially ndugu zangu wachungaji wanapitisha tu ng'ombe mahala popote. Na treni ujue kwamba inapokuwa mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyojua treni haiwezi kusimama kama gari, kwamba ikisha kuona pale unavuta brake, inaweza ikachukua acceleration hata kilomita 1 au kilomita 2 kabla hajasimama. Kwa hiyo kukatiza juu ya reli. Lakini vile vile kuna watu unakuta wanaenda kupiga picha kwenye njia za reli, au mtu unakuta anazungumza na simu kakaa kabisa, especially kwa mjini hapo maeneo ya Buguruni, watu wanataka wakae kwenye njia ya reli. Sasa anazungumza na simu, hajui treni inakuja huko. Na hili ndugu mgeni rasmi, tumeshashuhudia ajali nyingi sana, watu wakipoteza maisha. Mtu anakaa kwenye njia ya reli anaongea na simu, treni inakuja kule hawezi kusikia. Lakini vile vile kuna swala la uegeshaji wa magari. Kuna ajali moja ilitokea, kwa mfano ilikuwa mwaka juzi tulipata ajali moja pale ilikuwa Dodoma mjini pale. Kilichosababisha ni kwamba mtu mwenye lori ameenda amepaki lori kwenye njia ya reli. Sasa reli ina upana wake, treni huwezi ukasema tu kwamba ukakadiria kwamba umepaki hapa, ikipita treni tutakuwa salama. Kwa unaweza ukapaki reli lako unafikiri kwa mbali, lakini yale machuma ya reli kuja na lipiga lile nini lori lako. Na hili ilisababisha ajali, ilikuwa ni ajali ya treni yetu ya abiria.
Mkurugenzi wa TRC ametembea kwenye kauli mbiu ya wiki ya usalama wa reli isemayo chukua tahadhari, treni ina mwendo wa haraka ni hatari. Naye mwakilishi kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ameendelea kubainisha serikali inachukua hatua thabiti kuhakikisha kwamba treni inaendelea kuwa usafiri salama.
Swala hili limekuwa likisemwa kuanzia vikao vya mwaka jana kwamba kuna haja sasa ya nchi za SADC kuandaa tukio kama hili, na kama alivyosema mkurugenzi mkuu hapa, tukio hili linatokea katika nchi zote za SADC. Sisi tunafuatilia, tunaona kwamba kuna nchi nyingine zenyewe zinazindua sasa hivi wiki ya usalama wa reli. Sisi kama wizara tunashirikiana na taasisi zetu ambazo ni TRC na TAZARA pamoja na mdhibiti wao LATRA kuhakikisha kwamba usafiri wa reli unakuwa ni salama, kwa sababu ili kuwa na huduma nzuri za usafiri na endelevu lazima kuzingatia usalama. Usalama ni jambo la kwanza, na usalama sio jukumu la TRC na TAZARA au LATRA peke yake. Usalama ni jukumu la kila mmoja wetu.
Ni ujumbe kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwenye wiki ya usalama wa reli kwa kauli mbiu inayosema chukua tahadhari, treni ina mwendo wa haraka ni hatari. Mgeni rasmi katika uzinduzi wa wiki ya usalama wa reli, kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi LATRA, amekumbusha usalama wa reli, utendaji salama ndio jambo la kuzingatiwa.
Kuna mambo katika usafirishaji na uchukuzi yanayotakiwa tujifunze, na mojawapo katika yale ambayo tunatakiwa tujifunze na tuangalie kwa namna nyingine ni swala la usalama.
Katika vyombo vyetu. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ajali ambazo tumezoea zoea sana kuzisikia ni zile za barabarani. Watu wengi bado hawajui kama reli nayo ni barabara. Sasa sala wanataka tuwajulishe wananchi, tutumie mbinu zetu zote na wananchi wajue kwamba hata reli ni barabara. Mnaposema main roads and vehicles kama kisababishi cha ajali, vile vile mzungumzie juu ya main railway and vehicles kama kisababisho cha ajali zinazotokea kwa binadamu.
Mtazamaji wa Reli TV, hapa ndipo tulihitimisha uzinduzi wa wiki ya usalama wa reli kwenye makutano ya barabara maeneo ya Nkrumah na Gold Star. Tukumbuke usalama wa reli ni jukumu langu mimi na wewe. Tukiwa na reli salama itakuwa ndiyo kichocheo kikubwa cha uchumi wa nchi yetu, tukitambua kwamba treni ndio usafiri ambao unabeba mizigo mingi na mikubwa na kwa bei nafuu. Wiki ya usalama wa reli itahitimishwa tarehe 13 siku ya Alhamisi katika viwanja vya Kamata, ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Makame Mbarawa, tukiwa na kauli mbiu isemayo chukua tahadhari, treni ina mwendo wa haraka ni hatari. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Ni Othman Idi nikiwa na mpiga picha wangu Hassan Mbonde.